A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Na wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Nuru TV, leo twende tukafundishe dawa ya kila ugonjwa, aidhan ugonjwa uwe maradhi ya kawaida au ugonjwa uwe umetokana na maradhi ya kichawi, majini, sihiri aina yoyote. Wallahi, hii ni dua kubwa, hii ni dua ambayo imethibiti kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na endapo utaiomba dua hii, wallahi utanishukuru sana, utanishukuru sana. Tatizo lipo vipi? Watu wengi huwa wanazisoma dua ambazo hawazifahamu au hazijathibiti hata kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo tunaizungumzia Suratul Fatiha ambayo Al-Fatiha maana yake ni ufunguzi. Tukiizungumzia Suratul Fatiha ni miongoni mwa sura tukufu mno, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuwa sura hii ni shifaa. Tunapozungumzia shifaa, basi ni dawa kwa kila ugonjwa. Hii ni sura au ni dua kamili ya kumwomba Allah tabaraka wa taala katika uponyaji, pia kumwomba Allah tabaraka wa taala katika uongofu, katika rehma na msaada wowote. Na ndo maana tunaelezwa kwamba ili swala yako ikamilike ni lazima hii Suratul Fatiha upate kuisoma. Nikisema Suratul Fatiha baadhi ya watu watashindwa kunielewa, labda tu niseme almaruf inaitwa Alhamdulillah. Hii alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi, hii ni sura ambayo kwanza ina majina zaidi ya sita. Imeitwa Sabiul Mathani, imeitwa Suratul Fatiha, imeitwa Ummul Qurani, imeitwa Arruqya, kutokana na muujiza wa sura hii. Sasa tutaeleza kisa kidogo au hadithi sahihi. Hadithi sahihi ukienda katika Bukhari, sahaba mmoja alitembelea katika kabila fulani. Mmoja ya watu katika kabila hilo aliumwa sana, tena maradhi hayo ambayo alikuwa anaumwa yalisababishwa na kung'atwa na nyoka. Sahaba baada ya kuenda katika yule ambaye aliyekuwa anaumwa, basi akamsomea Suratul Fatiha mara saba. Lakini baada ya kumsomea Suratul Fatiha akaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamweleza katika yale ambayo yaliyejili, akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsomea mtu fulani hii Suratul Fatiha mara saba na maradhi yakapona pale pale. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba akamwambia, umejuaje kama hii ni dawa, ni ruqya? Kwa hiyo Suratul Fatiha ni miujiza, kwa sura hii ni tiba au ni dawa kubwa sana katika aina ya kila maradhi. Wallahi, sura hii moja ya miujiza yake, wewe ambaye unayesumbuliwa na maradhi ya kichawi, au tuzungumzie tu katika upande kwa watu ambao wanaosumbuliwa na riski, nikufundishe dawa hii. Kwa wale ambao wakipata pesa basi pesa unakuta hawafanyii kitu cha maana. Tuzungumzie katika masala ya kibiashara. Wapo katika watu ambao wakishapata pesa basi ile pesa haikai, ina maana wanaweza wakatumia kitu ambacho hawakuwa wanafikiria kile kitu. Kwa mfano, anaweza kakuta mtu ana future kitu fulani, Na anatafuta pesa kupambania lile jambo ambalo analolitaka, lakini ukakuta kile kitu ambacho alichokuwa anakitaka, baada ya kushipata ile pesa akanunua kitu ambacho hakukifikiria kabisa, au akapoteza pesa kwa mambo ambayo hakutarajia. Alafu baadhi ya wengine unaweza ukakuta wanabiashara, unafanya biashara, mwenzako unaweza akakuta naye anafanya biashara hiyo hiyo, lakini we biashara yako haitoki, lakini ya kwake ndio inatoka. Moja ya vitu hivi sasa watu wanafanya katika fi zamanina au fi asrina, katika zama zetu, tukizungumzia labda katika masala ya kibiashara, watu wengi wanatumia ushirikina katika biashara, na endapo watamuona mtu anafanyaje katika biashara yako inapendeza, basi ni lazima watumie sihiri katika kukurudisha nyuma kimaendeleo, kwa sababu binadamu wa hivi sasa hawapendi maendeleo ya mtu. Wakiona maendeleo yako ni mazuri, basi ni lazima wakufanyie mambo ya kisihiri. Sasa namna gani utafanya katika wewe ambaye unaona biashara yako ni ngumu, au unaona kama umefungwa mikono yako au kila kitu ambacho unachokishika unakiona hakina kheri, basi fanya hivi. Allah tabaraka wa taala anaapa kupitia zaituni, watini wa zaituni, tunakusudia mafuta ya zaituni. Nenda ukanunue mafuta ya zaituni, yasomee Suratul Fatiha mara saba. Kipindi unasomea Suratul Fatiha mara saba, basi mwambie Allah, mwombe Allah, ya Rabbi, mimi biashara yangu imefungwa, Ilahi, kupitia dua ruqya, dua ya ruqya, dua ya shifa, kupitia maneno yako matukufu Qur'ani, Suratul Fatiha, Ilahi nakuomba unifungue, Ilahi nakuomba fungua biashara yangu. Alafu yale maji utayatumia kuoga mara saba, lakini pia utatumia kumwaga katika ile biashara yako. Kama utaamua kumfanyia mtu ambaye anasumbuliwa na masala ya biashara, wallahi shika mikono yake isomee mara saba, wallahi utaona mikono inatetemeka, kwa sababu mara